Na mpaka hivi sasa zoezi limekwendaje vile vile, na mpinzani unamzungumziaje ukilinganisha na ile bodi yake?
Kwa jina anaitwa Karimu Waridi Saidi aka Mandonga Mtukazi. Bwana Mtukazi ni mtu wa kazi, sijawahi kupoa. Najua kawaida yangu anaelewaga. Yaani Mandonga mdomo anao na ngumi anazo. Sasa leo pambano la Meja Semunyo wao katokea fight, na fight hii tumetaka kujua kwamba nini Mandonga anafanya na nini watu wanaonyesha leo katika mchezo huu. Kwanza cha kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumepima afya vizuri na utaratibu wa afya kama umekamilika, na hapa sasa tulipo tunajiandaa kwenda kwenye tukio la fight.
Amekwambia kwa siku hiyo ama hiyo tarehe 21 ujiandae kupigwa KO, hautovuka raundi ya tatu.
Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi, akinipiga kama nimempiga, nikimpiga nimempiga tu. Yaani huyu anaitwa Maxi. Sawa. Maxi hawezi kusumbua kwa Mandonga Mtukazi. Na Mandonga Mtukazi kama kila pambano nakuja na slogan. Sasa kwanza leo nimembadilisha jina. Huyu anaitwa Margaret, sio Maxi. Akae kijua kabisa kwamba Maxi jina lake amebadilishwa kuanzia leo anaitwa Margaret. Na Mandonga Mtukazi kama kawaida yake. Yaani slogan ya mchezo wa ngumi huwa haishiwagi. Yaani ngumi nitamletea inaitwa Nguluka Mpepe. Yaani nguluka akini mpepe ana.
Ni mchezo wa aina gani sikio tutarajie, na unawaambia nini mashabiki zako kwa kumalizia?
Mashabiki zangu nachoahidi, kwa sababu Mandonga Mtukazi, unajua muda mwingi nilipoa, nilizima ngoma. Yaani wasema kama jibu wa sasa, yaani kama jibu limekata kamba. Yaani limekata cheni na sasa naingia mtaani kuleta majeruhi. Kwa hiyo huyu hapa vyovyote vile anataka na ubounce wake tutampiga, hataki tutampiga. Yaani kivyovyote vile lazima tumpige tu. Na kaa akijua kabisa katika fight hii kama yeye aliweza kuahidi na raundi ya tatu, mimi nasema hivi na wagea moja tu wa enjoy, ya pili na mlaza KO bila shida yote.
Kwa kumalizia, tizama kamera kisha waambie mashabiki kuelekea kwenye pambano la Panchi kwa Heshima tarehe 21 mtoko wa Idi, kipi ambacho unawaambia Watanzania?
E bwana, Watanzania wote wanamsikia Karim Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. E bwana, pambano la heshima, e bwana, siku ya mtoko wa Idi pili. E bwana, wajue kabisa Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Mauzauza na Kenyala Pembe watakiona siku hiyo. Mandonga hajapoa. Mandonga amekuja kikazi, alafu yeye angalii. Wanakwambia hivi, mkwala nanasi nje una miwa ndani tamu. Watu wanalila kinoma noma. Sasa akae kijua kabisa. E bwana, kipigo kitamuhusu. Hataki tutampiga, anataka tutampiga. Watanzania wote, e bwana, siku ya fight msikose. Sio wapi mkasikia taarifa huko hujui wapi. Dar es Salaam Tanzania. Mandonga anawakilisha kwa mara nyingine na analetea heshima ndugu zangu wote wakawa wakijua, washabiki wangu wote wakawa wakijua. Mandonga Mtukazi, salamu nawafikishia, mje kwenye pambano muangalie burudani ya Mandonga kaja kivipi.
Shukrani Halima Njoo.